Unanunua mwenyewe.
Ehe.
Sasa basis ya kuja kutoza ushuru itatokea wapi?
Jambo hili watu wengi haswa wafugaji wengi walikuwa na hofu sana na walikuwa wanatamani sana kwamba wangepata ama wangepatana na wewe mheshimiwa waweze kuongelea kuhusu hili swala, na sasa hivi wanakusikiliza. Umewapia uhakika upi ya kwamba hawataweza kulipia ushuru?
Mimi nimesema hivi na ninarudia.
Mhm.
Maswala ya kilimo ni maswala ambayo yamegatuliwa, na maamuzi ambayo yanahusu mkulima ni maamuzi ambayo hayawezi kufanywa pasipo serikali ya kaunti kuketi kwenye meza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Serikali ya kaunti tuko hapa kuwakilisha maslahi ya wakaaji wa hapa.
Mhm.
Tuko hapa kuwakilisha maslahi ya wakulima na wafugaji wa kaunti hii.
Mhm.
Na kwa hivyo hakikisho langu kwa wenyeji wote wakulima katika kaunti hii, msitie shaka hayo mazungumzo. Hakuna sheria kama hiyo ambayo imepitishwa, na hata kama iko kwenye mazungumzo ni sheria ambayo sisi katika kaunti hii hatukubaliani nayo na hatuoni ushuru huo ukitozwa mkulima yoyote katika kaunti hii.
Na waziri, pia kuna swala ambalo linatatanisha kidogo. Unakuta ya kwamba kuna zile kampuni ambazo zinatoa mahindi mbalimbali na wanatangaza, wanasema kwamba mahindi fulani ni bora kuliko mahindi fulani. Labda ungetuelezea kwamba wewe kama waziri katika kaunti hii ya Migori, ni mahindi gani ambayo mnapenda ama yatumike, ama ni mahindi gani ambayo mmeona yana mazao mengi vizuri ambayo ungependa kushauri wakulima wakaweze kutumia mbegu ya mahindi?
Kwanza ningependa kufafanua hapa ya kwamba katika kaunti ya Migori haiwezekani kwamba kuna mbegu moja ambayo inafaa, kwa sababu wakulima tuko nyanda mbalimbali. Kuna sehemu za chini pale Nyatike, kuna sehemu za juu pale Gwitembe pale juu, kuna sehemu za hapa katikati, kuna michanga tofauti, kuna mvua, kiwango cha mvua tofauti, na mambo mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hakuna na haiwezekani uambiwe ya kwamba mbegu inayofaa ni aina hii ama ni aina nyingine.
Mhm.
Wakulima kufuatana na mambo mengi, kufuatana na sehemu yako, sehemu wingi wa mvua, kufuatana na msimu wa mvua ni wa miezi mingapi, kufuatana na mchanga wako unafanana vipi, itabidi uweze ukachagua mbegu inayofaa kwa shamba lako.
Mhm. Mhm.
Na kufikia hapo, tuna maafisa ambao wako katika kila ward katika kaunti hii.
Mhm. Mhm.
Ningehimiza wakulima ya kwamba muweze kufikia, muweze kuongea na wale maafisa wa kilimo ili aweze kukuelekeza kufuatana na ward yako, kufuatana na sehemu yako.
Mhm. Mhm.
Lakini hapa kuna vita ambavyo ninapigana navyo kila siku.
Mhm.
Hivi ni vita vya mbegu gushi, mbegu zisizofaa, mbegu ambazo hazijaidhinishwa na KEPHIS, na ni nyingi sana.
Mhm.
Kwa hivyo wakulima pia ninatoa tahadhari ya kwamba ukitaka upate mazao yanayofaa lazima upande mbegu inayofaa. Nunua mbegu yako kwa Agrovet inayojulikana, tumia pewa risiti kwenye ile Agrovet. Alafu pia mahindi pamoja na maharagwe huwa kuna kakaratasi pale ambako unastahili kukwaruza hivi, inatoa code.
Mhm. Mhm.
Unaweza kwenda kwa simu yako ufungue sehemu ya SMS, alafu utume hiyo code kwa 1393, is it 1393?
Mhm. Mhm.
Kuna code hapo imeonyeshwa kwenye hicho kijipakiti.
Mhm. Yes.
Ukituma hiyo code hapo utapata ujumbe unaokuambia whether hiyo mbegu ambayo umenunua ni ya hakika ama ni mbegu ambayo haieleweki.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuna mbegu nyingi sana hapa nje ambazo hazieleweki, mbegu ambazo hazifai.
Hizi mbegu zinapatikanaje waziri? Kwa sababu kama Agrovet ni ile ile moja ambayo unakuta kwamba kuna mbegu za serikali ambazo ziko hapo ndani ambazo zinashauriwa labda ziweze kutumika na zile zingine, ni mbona hizi mbegu zinatokea na zinauzwa na yule yule mtu?
Hata mimi nashangaa, lakini unajua Kenya hii kuna watu walaghai, kuna watu ambao wanataka kupata pesa kwa urahisi, na kwa hivyo huwa wanawalaghai wakulima.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini mkulima, kwa mfano mimi Mosenda, nikienda kwa Agrovet kununua mbegu, mimi sidhani kwamba ninaweza nikanunua mbegu gushi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kutoa ujumbe kwa wakulima wetu, tuwe makini, tuwe waangalifu. Ukienda pale Nenda uangalie kwamba iko na hiyo code, uweze kutuma upate majibu, ujue kama hiyo mbegu imeidhinishwa ama ni mbegu ambayo haifai.
Code. Na je, waziri, utakapojua mtu ama utakapopata mtu ya kwamba anauza mbegu ambazo hazifai kuuzwa, na huyu mtu umempata wewe kama waziri ama anauza katika agrovet yake na ukapata habari na hakika au ukahakikisha kwamba anauza mbegu zisizofaa, sheria itakayochukuliwa ni ipi?
Kuna sheria ambayo imeharamisha kuuza mbegu ambazo hazijaidhinishwa, na cha msingi ni kwamba mkulima ama mtu yeyote ukipata ujumbe ama ukiona ya kwamba kuna mbegu inauzwa sehemu yoyote, tutaarifu sisi wa idara ya kilimo, lakini pia unaweza ukataarifu taasisi yoyote ya usalama, the local police station. Unaweza ukatupigia simu, unaweza kwenda kwenye afisa wa kilimo ambaye yuko karibu na wewe ili tuweze kukomesha hilo swala ambalo linalete utata sana. Ni mojawapo ya sababu ambazo inafanya wakulima wetu wasipate mazao inavyostahili. Pia pamoja na mbegu zinazofaa na mbolea zinazofaa, kuna swala la soil testing, yani kufanyaje kuweza kupima mchanga wako, kupima udongo. Udongo unapimwa sababu gani? Unapimwa kwa sababu kuna udongo ambao unakuwa acidic. Una pH ya chini zaidi, chini ya 5, chini ya 4, between 3 to 5. Huo ni udongo ambao tunauita kwamba umekuwa acidic. Sasa hivi tunahimiza wakulima wetu waweze kupima udongo wao ili wajue ni mbolea gani ambayo watatumia katika mashamba yao.
So una